Na waratibu wa mafunzo haya, sisi kama Chuo Kikuu cha Sokoine tunajisikia faraja kubwa kwa uamuzi wenu kwanza wa kuchagua chuo chetu kuwa ni sehemu ya kuendesha haya mafunzo, kwa sababu sisi ni chuo ambacho kwa kweli inapokuja sekta ya mifugo kwa level ya chuo kikuu bado hatujapata mshindani. Kwa hiyo tukizungumzia mifugo huwezi ukaacha kuzungumzia ukizungumzia Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Kwa hiyo uchaguzi wa kwenu kuja kuendesha haya mafunzo, lakini na leo kuendesha hii hafla nzito ya kutambua kumalizika kwa haya mafunzo, lakini kutambua weledi mpya ambao waliohudhuria watakuwa wamepata, sisi kwetu ni heshima kubwa. Kwa hiyo kwa niaba ya management ya chuo chetu, lakini na jumuiya nzima ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, nasema asanteni sana. Na la kwangu lingine ni kuomba, nafahamu haya mafunzo ni endelevu, kwa hiyo muendelee kutumia chuo chetu, na pale ambapo kutakuwa kuna lolote ambalo halikwenda kutegemea matarajio yenu, basi uongozi wa chuo utakuwa tayari kutoa msaada na kurekebisha. Lakini la kwangu lingine, katibu mkuu, ni na mimi kama mdau wa sekta ya mifugo moja kwa moja, mimi ni veterinary na ndio mkurugenzi hapa alisema naweza kurudi kuangalia upya matokeo yake. Ni kweli ni sehemu ya watu ambao mimi mwenyewe nilihusika kwenye kumfundisha, na leo ni furaha kubwa kwamba yeye amekaa hiki alichokalia. Kwa hiyo inaonyesha kwamba yale tuliyomwanzishia kama msingi na wengine wanaona ufanisi wa kazi zake. Kwa hiyo nikupongeze, lakini nishukuru sana wizara. Kwa baada ya kusema hayo, mimi nimalizie katibu mkuu kwa kushukuru sana wewe mwenyewe kwa kuja. Sitaki kusema kwamba katibu mkuu yeye alisoma wapi, lakini inawezekana alisoma SUA. Kwa hiyo ni watakie wahitimu wa leo kila lenye heri, kwamba haya ambayo najua mgeni rasmi atasema mengi, lakini mimi niseme tu kwamba haya ambayo mmejifunza basi mwende mkayafanyie kazi, mkayatumie. Sekta yetu ya mifugo inawahitaji sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninasema asante, karibu, na nitakie kila la heri tukio zima la leo.